Hapo sawa, hapo sawa. Koi umeenda? Kaa hapa na mimi. Siwaamini wa Tanzania kabisa. Stay with me, stay with me Koi. Ni Koi ameniambia leo comedians wanavaa suti. Nikamuuliza na viongozi wanavaaje? Kaniambia viongozi wanavaa tu vile wanataka. Nikawaambia ndio hapo. Sisi viongozi tunavaa vile tunataka. Sitatafuta hela na ning'ang'ane kukaa vizuri. Najua Koi anadhani nimekuja hapa kumsupport sana kwa sababu ya shughuli hii kubwa. Hiyo ndio anadhani nimetoroka mafuriko. Ay, ay, ay. Lakini sababu kubwa sijavaa suti ni kwa sababu wakati uliopita niliona wananifananisha na wauza bima. Sasa ala, Harmonize yuko hapa. Hebu nisalimu tu hapo. Ala, wanampost sana Kenya huyu. Kwa kila kitu anafanya, hata akipost picha ati anaangalia saa, wanaandika hapo na caption, Harmonize aonekana na wasiwasi. Wanafuatisha hapo chini ati anadhani amechelewa kuoa. Lakini napenda sana una workout sana, una workout sana tembo, sio? Una workout sana. Lakini naelewa kwa nini. Naelewa kwa nini lazima msanii workout. Ni kwa sababu unaona vile ulivyo na uko na tembo hapa. Ukijaribu na uko na tattoo ya tembo, ujaribu kuacha ku workout, inageuka simba. Ay, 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 ay. Mwijaku yuko wapi? Mwijaku watakupiga wa Kenya. Watakupiga sana wa Kenya. Mwijaku anasumbua wa Kenya sana pale. Akiongea kitu msanii Mwijaku hataki kujua aliongea nini. Mwijaku anataka kujibu. Lakini tunakusikiza sana, tunakuona sana Mwijaku. Leta. Kwa hivyo umeingia unafanya nini? Oh, anatafuta za Kenya. Tafuta tu. Lakini kwa kuvaa kule. Naomba simama kidogo. Yeah. Ehe. Oh, unasema euro. Hivi rangi hii na ndevu unajua hatuioni. Lakini vizuri sana, nipo hapa kusupport Koi sana, na pia wamenialika siku mingi Rais wa Yanga. Nasema amenialika Koi, ni sentence nimekimbiza na nika Asante sana, nimekuona wakati kipindi kile kingine na tukasalimiana na ni vizuri sana. Mnafanya vizuri sana, tunasikia sifa. Wale wengine pia tunasikia sifa. Lakini asante sana. Mimi ni fan mkubwa wa mchezo ya Tanzania, nafuatilia sana na ni vizuri sana Koi, nimekuja viongozi wakiwa hapa, na Mungu awabariki kwa sababu na mafuriko yale nimejua uraia nimepata. Ni vizuri sana. Cha muhimu sikuwa nakuja kuperform, nilikuwa na surprise Koi, lakini pia niseme kwamba Tanzania wanafanya kazi mzuri sana kusupport talent hii ya comedy. Kweli. Na mimi kama mtu ambaye Koi amenialika sana, nikaona hii siku kubwa hii lazima niwe hapa. Makofi yangu hapo. Naam, hapo sawa, hapo sawa. Kwa hivyo sina mengi mimi, nitakaa chini nifurahie na basi. Kwani kuna mambo ingine?
Okay, naona tumpigie makofi rafiki yetu kutoka Nairobi, Kenya, Tom Daktari. Ameshakuwepo hapa kwenye show, lakini leo aliposikia hili jambo kubwa.